Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, leo nimebahatika kuwa mgeni wa Sheikh Rashad katika shule yake hii, na ni kama nilivyozoea kila nikikutana na watu wazuri kama hawa huwa ni lazima niwaombe watupe nasaha sote kwa jumla, ili tupate kufaidika, hususan zile nasaha za kuwafanya umma uwe pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji, tushukuru alhamdulillah rabbil alamin kwa ziara ya Abu Shuraim hapa kwetu. Mwenyezi Mungu amzidishie kula la kheri kwa haya mazuri anayofanyia umma wa Kiislamu, bila ya kuangalia rangi, kabila wala mirengo ya kidini wala ya kisiasa. Wallahi Mwenyezi Mungu peke yake ndo atampa jaza yake, na kama anavyonyanyua watu na kuwasaidia hapa duniani, na Mwenyezi Mungu naye mnyanyue na amsaidie, amtie Jannat al-Firdaus yawm al-qiyama. Amin thumma amin. Mimi langu leo Abu Shuraim hapa ni katika tu kuleta nasaha ambao kwamba huenda labda watu watastaajabia, lakini mi naona kumekuwa na semi nyingi kuhusiana na siku ya Arafa. Kila mtu amevuta pande yake. Mimi ningependa kuondoka kwenye zile tofauti na nitoe tu nasaha kwa Waislamu kwa jumla. Kesho ni siku ambayo kwamba mahujaji watasimama Arafa kwenye kiwanja cha Arafa, watakwenda kumwomba Mola wao, na lakini kesho kikenya ni tarehe 8 na kesho kutwa ndio itakuwa tarehe 9 ya Arafa Kenya. Mimi nasaha yangu kama mja wa Mwenyezi Mungu fakiri kwa ndugu zangu Waislamu wote kwa jumla, ningependa tufunge siku zote mbili hizi. Tuifunge kesho 8, kesho ambao ni 8 Kenya na ni 9 Makka, na ile ya 9 Kenya pia watu waifunge. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kesho Sheikh Abu Shuraim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Ibn Hibban yasema Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunya yawma Arafa, Mwenyezi Mungu hushuka kutoka kwenye arshi akaja kwenye samaa dunia akijigamba na akimuuliza Jibril. Zile hadithi zote zile mazisikia, yubahi bihi almalaika alladhina waqafu fil Arafa. Mwenyezi Mungu yuko kwenye samaa dunia, yuambia Jibril, madha yuriduna haula, ambia yuriduna maghfirati wa rahmati ushhidukum anni ghafartu lahum. Hii maneno Mwenyezi Mungu azungumza kwenye samaa dunia. Mimi naomba sasa zile yuko pale Mwenyezi Mungu yasamehe na yatughufiria sisi tuwe tumefunga, na hivyo Mwenyezi Mungu atafanya kesho. Atashuka kesho biidhnillahi alkarim bimataliku bijalalihi wa adhamatihi, atashuka mbingu ya kwanza kesho. Kisha kitarehe ambao pia ni sawa ni tarehe 9, pia watu wafunge. Tutakuwa tumeondoka kwenye khilafu na tumepata faida zote mbili. Tumeifunga Arafa ya mahujaji ambao kwamba wamesimama kile kisimamo ambao kwamba kimelingana na mshuko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwenye arshi ila samai dunia, na pia watakuwa kwa ile siku inayofuatia ambao kwamba ndo siku ya tarehe 9 kikenya, pia watakuwa wameifunga somo yao ya Arafa kulingana na tarehe ya Kenya. Kwa hivyo imekuwa kwa kwanza tumetoka kwenye khurujan min al-khilaf, na pia tumeweza kufaidika na hizi siku mbili, ili tusikose zote. Mtu asichague katika hizi siku mbili, afunge zote ili tupate kufaidika. Hii moja tutaipata ile rahma ya Mwenyezi Mungu na maghfira ambao kwamba Mwenyezi Mungu ndo atashuka kuja kutugawanyia, na ile nyingine ataipata ile tarehe ambao kwamba ambao ndio tarehe 9. Hilo ndo ningependa Abu Shuraim kufikishia ndugu zangu Waislamu, kwa natarajia nimefahamika vizuri. Na mimi nimeona sisi sote tuangalia, kila mtu amevuta pande yake. Mimi naangalia waje Waislamu wapate kufaidika na hizi siku kama vile zilivyo, tuwape faida yake kuliko kila mtu avute pande moja. Tufungeni zote mbili, 8 na 9, 8 ikiambatana na 9 ya Makka na 9 itakoko na ile 9 itakoko ni ile ile 9 ya Kenya. Mungu atupe taufik ya kuweza kufanya mema na kuyatekeleza, na Mwenyezi Mungu atutakabalie mema yale ambayo kwamba tuyafanya. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Rashad, mimi nimekufahamu kama nilivyowafahamu Wale waliokuwa kila mmoja akivutia upande wake. Na wewe ambaye nakuona kwa umejaribu kutaka kuunganisha, yani kusipatikana ule mgawanyiko, pia nimekufahamu na nina imani mtazamaji wetu mpendwa, yule ambaye ataka kufahamu na imani atakuwa amefahamu. Jazakumullah khair.
Na siku za usoni, Sheikh Abu Shuraim, siku za usoni labda mashekhe wote wangeketi pamoja.
Naam.
Wallahi hakuna raha kama hata kama mimi nitaidi kesho, lakini na wenzetu wa Kenya wataidi kesho kutwa. Hakuna lazima tuswali tofauti. Tuweza sema kwa vile Idi ni swala ya sunna na Idi siku tatu, tukaiweka ile Idi tukaswali sote kwa pamoja, ikawa furaha kwetu sisi sote, tukatembeleana, ikaondosha zile bughdha, ikaondosha zile tofauti, ikaondosha zile husma ambazo ziko, kwa sababu sisi ni watu wa moja. Sheikh Abu Shuraim,
Yani kwa vile kuwa Idi ni siku
iwe Idi ya tukisherekea ni moja, wanaokuwa mathalan kama ni ya kufunga, atakufunga mapema, kufunga mapema wafungue, lakini tuswali pamoja. Yani ningependelea, laini rai yangu mimi ya kibinafsi, lau itawezekana mashekhe waje kwa pamoja, tukubaliane kwa hilo, wala itakuwa kwa jambo kubwa sana. Itakuwa itazidi kutuletea umoja na itazidi kutuletea mawiano, kwa sababu haya mashindano na haya hizi husma na mijadala wallahi yaleta mitafaruku na yaleta bughdh bainana, na wallahi si jambo zuri sisi kama Waislamu.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ni maoni hayo, si kuwa labda ni fatwa imetolewa hiyo au ni majlis ya kadhi hii, la, bali ni maoni, ni kitu ni rai, ni kitu ambacho kwamba kilikuwa kimekaa kwenye moyo wa shekhe wetu hapo.
Rai.
Sasa ameona akitoe ili watu wapate kufaidika, yani kupitia fikra kama hizi. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.